Acha kwa kituo hiki Bwana, kwa konferensi hii tuanze upya na wewe katika nchi hii, katika teritwari hii Bwana, tuanze upya na wewe, tuanze upya na wewe. 2012 na nitaisema wazi, mimi nikawa mmoja kati ya wapinzani, sitakwenda kwa ile mkutano, na nilikuwa na safari ya kwenda Burkina Faso, nikaenda Burkina Faso, lakini mke wangu yeye alikuja. Sasa mkiwa hapa Mshibaki, mke wangu akanipigia simu na niko Burkina Faso, akaniambia umepitwa, umepitwa. Basi huyu mama akawa ameniokoa kusema ya kwamba kumbe nilitaka kupinga kitu ambacho kiko na baraka hivi, nikajiunga na mimi na Ubembe Conference. Simama kwanza Mama Suzana. Je, uvie jo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akani encourager. Hivi nikakuya. Ubarikiwe sana. Mu 2013 tukawa na mimi nikawa miongoni mwa wale ambao walikuwa hapo. Tuliposhiriki hapa ile 2013 nikaona kwamba mambo iko mzuri, mambo iko mzuri kabisa. Japokuwa tuliona machenga machenga, sisi tunatoka kwa community zenye ziitikake vitu mbio mbio. Mimi natoka kwa community ya CEPAC, si havitikake vitu mbio mbio, tunakuwa wachunguzi sana na tunaikalaka tunaanalize vitu sana. Pastor Rajabu mimi nadhani nasema kweli. Basi 2013 tukawa hapa. Kweli tukaona mkono wa Mungu. 2014 ikawa Nundu. Tulikuwa na mkutano mzuri sana Nundu. Nakumbuka Reverend Mula atakumbuka. Tulikutana na waombaji na tukawa na mafundisho ya waombaji nadhani siku 3 mbele mkutano unaingia. Na tuliona mambo mengi. Na mimi ile wakati ndio nilielewa kumbe njoo kuombea tulihubiri Waislamu, si lazima utumie mikro. Sauti yako itakuwa ni mikro. Sasa tulipokuwa Nundu ndio nilielewa kumbi katika uombaji kwetu watu wanachanga uombaji na vitu vingi. Ndio Mungu anasema nakumbuka hii. Nilijifunza mambo ambayo nilikuwa siyasikia tangu mimi nazaliwa. 2015 ikakuwa baraka pale Kadafi, nikazuilika, sikuonekana kwa sababu ya makazi zingine ambazo nilikuwa nazo. Baraka 2016 pale Kukadafe nikapata, nilikuwa Lubumbashi, lakini nikabidi kutoka na gari kutoka Lubumbashi mpaka nikafika. Nikashukuru Mungu, tukawa na mkutano mzuri sana. Fizi mwaka jana na mimi na madame hatukuonekana, tulikuwa ni shehe ambao tulisindikiza mke wetu alienda kuolewa. Najua kikundi ya watu hapo walijua zile habari na watusindikiza kwa maombi, lakini kwa zile siku zote tulikuwa ni shehe, tulifuata Ubembe Conference kila siku. Tulijua nani alihubiri leo, nani alihubiri hapa miji ile, tulifuatana pamoja na nyinyi. Na hii mwaka tena tuko Mshibaki. Kwa hizi namba 7 kuna mambo mawili ambayo yananibariki. Jambo la kwanza ni namba ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza inanibariki mimi ni namba 7. Sina wakati kueleza, niko theologien na niko mwalimu wa Biblia, lakini sina wakati kueleza habari ya namba 7. Lakini mara ya 7 mkutano huu ningiuliza hivi, wangapi wamefika mara ya kwanza kwa hii mkutano? Tafadhali kama wako mwa ile mara ya 7, labda ndio ya 7 ndio ilifika hapo. Mimi yeye mabo mule manga hapa ndio wanafika mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Lwa mbele na mbele wikugo Ubembe Conference nos ilo mbele itwalon. Ni Mungu msimame. Msimame tuwaone tafadhali. Haiko haya. Unaona mama yake kwa mara kwanza si kwa sababu hapendi, lakini alikuwa Afrika Kusini. Sasa Mungu ametuletea yeye, ni lazima aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie watu mikono. Asante sana. Wangapi wamefika leo? Njoo mkutano ya Wao tangu ilianzaka hawayakosaka bado nao wasimama tangu ya ile saba yote. Ukisema habari ya Mushibaki Banayua, Mushibaki ya pili Nundu, kila basi wasimama bani ya mangabe yo hapa njo wa champion na mtu aomololea ay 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 ay, tuwapigie hawa mikono jamani. Ah, Bwana wabariki kabisa. Ningilikuwa na nafasi ya kuwapatia mikono, ningeliwapatia mikono. Mko mashujaa kabisa kabisa. Mimi haiko mara ya saba, hapana. Mimi hii ndio ya mara ya tano. Mara ya pili nilipinga, mara moja nikazuilika. Hii ndio yangu mara tano. Kitu kinanibariki ni namba 7. Tena kitu kinanibariki ni Mushibaki mara ngapi? Mara ngapi Mushibaki jamani? Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mushibaki mara tatu. Hii inanibariki. Baraka Mkadape mara mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Fizi mara moja, Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mmoja. Nundu mara moja, Mungu mmoja. Hakuna namba ya mbaya hapa. Hapa ni namba za mzuri mzuri tu. Na mimi ninachokiamini ni kwamba tutabarikiwa sana. Na maswali mawili mbele tunaendelea. Bangapi wanapenda Ubembe Conference? Mtie mikono juu. Mimi ni wa kwanza kabisa. Wale ambao wanapenda Ubembe Conference. Naona Reverend Marco Tujo mwenyewe hapendi yake. Ananyorosha sasa sasa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewane wapendwa, hata mimi ninapenda Ubembe Conference. Ninachokiamini hata Mungu anapenda Ubembe Conference. Lakini watu hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Ni kweli jamani? Kusudi tutembee pamoja ni lazima tupatane. Na mimi nimeona ni lazima kuna vitu tunahitaji kupatana sisi wenyewe kama watu, kama Wakristo. Halo halo. Halo halo. Nilihubiri kwa kanisa moja ya CEPAC Uvira, na kijana mmoja alikuwa kuniambia, "Kisosi, Reverend Kisosi, mimi nafikia yako unasema halo halo." Nikasema ndio, mimi niko journalist vile vile de formation. Alafu ukisema halo halo, basi nataka watu wasikie. Nataka kusema hivi. Ni lazima tupatane. Kuna vitu tunahitaji kupatana kama watu. Bile bene bene. Bile bene bene. Na hata nibambii, bikiharibika hapa haiko wewe ndio utachekwa. Bikiharibikwa hapa Monseigneur atachekwa, Reverend Jeremia atachekwa. Mimi siku yangu representant legal, mimi yangu Reverend Kisosi. Kwanza mimi nitakana sasa ni msoshi, zile msoshi mtu chema soshi. Ndio maana turuhusu bakubwa bakwe bakali mambo ambayo abaone. Haifurahishi. Tuko pamoja ndugu. Ni lazima turuhusu wakubwa wewe wakali kwa mambo ambayo wataona ambayo haiko mzuri. Sababu ni lazima tupatane. Mimi nasema sawa. Ni mtenda wengine bino. Bino ni mtenda sawa. Abe kusudi vitu visiharibike, ni lazima kuna vitu tunahitaji kukala chini tupatane. Tunahitaji kupatana. Ni kweli kabisa. Na tena kuna vitu ambavyo tunataka tunapaswa sisi tupatane na tupatane na Mungu vile vile. Si kweli jamani? Kuna vitu tunahitaji kuwekana d'accord pamoja na Mungu. Tunaambiana na Mungu kwamba hii iko d'accord. Ni mtenda sawa bino hii? Bino ni sawa? Ni mtenda sawa bino? Kuna vitu tunahitaji kupatana sisi kama Wakristo na kama watumishi, na kuna vitu tunahitaji kupatana na Mungu. Kama tunakuja kwa Ubembe Conference, kuna vitu ambavyo Mungu anapaswa kuona katikati yetu na anatuma baraka. Kuna vitu ambavyo Mungu anapaswa kuona katikati yetu na anatubariki. Kuna vitu ambavyo Mungu anapaswa kuona katikati yetu na anafurahi. Lakini kama kuna vitu ambavyo Mungu akiona katikati yetu vinamchukiza, tunahitaji kuvikemea na tunahitaji kupatana Juu ya ile mambo mbili. Uniruhusu niendelee. Pale tunaelewana vizuri eh? Tusome kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 4, ya 40. Taanza kusoma kwa mstari wake wa 3. Tasoma mie peke. Ile version balisomea mweveke jana ni Biblia ndio, lakini ile Kiswahili ilinishinda kuelewa. Ilikuwa Kiswahili kwa hapo Kibembe hii. Ile ilikuwa Kiswahili ya Kongo kabisa kabisa. Sasa napenda nisome kwa hii version yangu. Isaya 40 mstari wa 3 inasema hivi: Sikiliza, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Amena. Amena. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Naomba unipe hizi dakika tafadhali sana. Singelipenda waangalie mtu mwingine. Mimi ningelipenda unikazie macho sana, uniangalie sana, alafu sitakuogopa. Unaponiangalia hata uangalie na macho makali, sitaogopa macho yako. Tapenda unifuate. Biblia inasema, mahali tunasoma inasema hivi: sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Problemu kubwa ni kwamba mtu anaweza kuwa na masikio na hatasikia. Mtu anaweza kuwa na masikio lakini hatasikia. Na huyo anaambiliwa, sikiliza, ni sauti ya mtu. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye. Huko Bahemba hapa. Mbona unakaa Mwemba?
Mimi kumubangu bangu.
Huko mbangu wangu.
Ukisema Kihemba nitakusikia.
Utasikiliza mwana wangu. Mimi nilitumika kubaemba. Nilitumika mwaka moja kubaemba. Hapo wanafanyaka hivi. Mtu kama alikufa au baba yako au ndugu yako au kaka yako alikufa, Bahemba wanalia sana. Na kwenda kumuzika banakimbia na maiti na wanakunywa pombe. Si ajabu ile maiti banaweza kuitupa chini. Tena wanainyakua, banaendelea na safari. Sasa kama mtoto yako alikuwa Amerika, sasa vile tulipokea dada kutoka Amerika na kama vile tunapokea jamaa ya Manyo kutoka Belgique. Kama ndugu alikufa miaka 10 ambayo ilipita, na sasa unatoka kwa ile safari ya Amerika kwenda kukilio, utafanya ufike Buhemba, unakuwa na trace ndio utatoka Kalemi, nadhani watakutua pale Kongolo, unaanza safari kwenda kumiamba ya Nkeba. Unapofika tu kumungini ya Kiemba unaanza kulia, babo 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 babo. Nani aseme fulani yule? Nani? Ah, mtoto yake miaka 10 tangu alikufa. Sasa unafika kumungini ya mjomba yako, banakukaribisha, karibu karibu karibu, habari gani nzuri, uko bien, Banakupatia kama ni chakula, unakula unakula, kisha maliza kula unaingia mjia, babo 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 babo, lwaya lwaya. Sasa problem ni kwamba ukifika tena kwenye madugu yako iko kilio inamalizika kwanza, mnaendelea kwa kuongea habari za kule, uliacha watoto, watoto tuliwaacha wazima. Kama ni mwanamke, watoto yako, watoto wazima kabisa. Unaisha Amerika, inaisha Amerika kabisa. Na kwa miaka mingi ufika huko miaka mingi sana. Njoo.
Kilio baba yako njoo kwa kilio wangu hii tangu miaka ilipita nilikuwa sijafika njoo mimi nakuya hii. Basi sitawala hapa muendelee wewe. Nafika mjia anaanza. Baba! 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 Sasa mpaka akifika kunyumba pale kwao kilio kinaanza upya kabisa kabisa. Kilio kinaanza upya kabisa kabisa. Na mtu atasikia baba, baba, na ile ni kilio hii. Ni fulani huyo. Isaya anasema hivi, sikilizeni. Haleluya. Haleluya. Sikilizeni usikie. Eti ni sauti ya mtu anayelia nyikani. Mtu anayelia ni sauti ya mtu anayelia. Huyo anayelia hapa haiko Muhemba. Huyo anayesema hapa haiko Muhemba. Huyo anayesema hapa ni nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetangaza haya ni nabii wa Mungu, sauti ni yake, lakini maneno ni ya Mungu. Anasema hivi, tengenezeni nyikani njia ya Bwana. Tengenezeni nyikani njia ya Bwana. Mnaweza kuniamini hivi, niwaambie hivi kabisa. Mwa Afrika mko watu tangu walizaliwa hayaona kilima. Mnaweza kuniamini ile? Ole watu wao wote watabana mona kalukulu hata sukulu. Wewe mtu wa Ubembe unaweza kuamini kama uko wala tangu alizaliwa hayaona kilima? Tena cha ajabu, unaweza kuniamini kwamba mwa hii Afrika hii mko watu tangu alizaliwa hayaona mtoni riviere. Vile mto Sanje inapita pale hayaonaka riviere. Mnaweza niamini ile riviere au mtoni anaisomaka naye kugeografia sawa vile na wewe hauonaka jambo. Kwa mashaka na desert hapo. Nani anashaka na desert kwa kidole yake hiyo? Desert. Ah, mama Zona anasema ni yeye. Ndio ni wewe. Sikia nikwambie, kuna watu ambao sisi huku kwetu tunasoma geografia, tunasoma desert geography. Hatujaiona. Niko nasema kweli eh? Sasa kuna watu ambayo tangu walizaliwa hawayaona mtoni. Na huyu anasema hivi, nyosheni jangwani, tengenezeni nyikani njia ya Bwana. Nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Tena anasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima vitashushwa. Probleme tuko nayo kati ya makanisa yetu kwa Ubembe Conference, kuna mabonde ambazo zinahitaji kusawazishwa, kuna vilima ambavyo vinahitaji kushuka, kuna vilima vinahitaji kushuka. Mungu awabariki sana ninyi waombaji, Mungu awabariki sana. Kanisa linaongozwa na wachungaji, haliongozwa na waombaji. Tafika mahali kama wachungaji tunaweza kusimama na tunasema hapana, tunasema hapana. Na mara kwa mara nime experience yangu kidogo nasema kama watu wanaingia maombi sana, na sisi wachungaji tuna makosa sababu hatupendi maombi. Sasa tunaacha mama baba wanaingia maombi. Sasa wakati wanaingia maombi, si hatuko, sisi tunakuwa wasivili. Utasema ni wewe, utasema tena nini? Na Mungu na mtu alishakwambia Bwana wa majeshi aseme. Mimi nilikuwa garçon, nilikuwa bado sijaoa. Tuliingia maombi na dada mmoja alijaa. Baki wote watoke nje, kila mtu mwenye nguvu atoke nje, hapa kuko na magumu. Baki wote wakatoka nje. Mimi nikajua basi mkamate, kila mtu akamate mwenzake. Mwako naye shida, utoke nje mwende kutengeneza. Sasa Mungu wangu. Watu wakatoka nje, huyu anakamata huyu, huyu anakamata huyu, anakamata. Mwenye alikuwa anatabiri akanikamata. Nasema nasipata magumu hapa. Tulipoenda nje kwenda kusikia ujumbe ya mwenye alikuwa anatabiri, anasema hivi, Kisose ubiwa ni mleume kabisa. Wewe ndio utanioa. Ndio vile Mungu alisema. Mungu pia alisema nitakuoa kabisa. Akasema acha kwanza. Hapana, hakuna cha kuisha. Ti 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 ti. Wewe ndio utanioa. Ah.
E Mungu wangu we, nitawaambia mambo ambayo sisi tumeviva. Mimi nitakuoa, ndio vile Mungu anasema. Sawa, wacha basi na mimi Mungu aseme na mimi. Sikushinda hata mimi naomba sababu sikuwa nampenda vraiment. Mungu akanipatia kumi, nikaoa kumi, ndio bibi yangu mwenye tuko naye watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kuna mambo ambayo mnahitaji kuturuhusu kuwasaidia. Na muombaji mwenye anapenda kwenda mbali anahitaji kuwa na wachungaji wa kumuongoza. Tena wachungaji tupende maombi. Wakati naniwaje wao waombake hauko hata kiroho, utaenda kushauria mwenye anaombaka ni wewe sivile wasivile ukoroba ndege ni yo. Wewe utasema ni wewe ashita na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ijobe. Probleme kubwa ni kwamba maombi iko mzuri sana. Wangapi wanakubaliana na mie? Maombi iko mzuri sana. Nadhani Reverend Marko yuko hapa anaweza kushuhudia na wengine yuko hapa. Mimi ninasimamia organization ya maombi mu Afrika. Nimeenda Amerika kwenda kufanya maombi pamoja na wapendwa kutoka dunia mzima. Maombi tunaipenda. Maombi haiko mbaya, lakini kwa maombi shetani anaweza kupitia. Na mnasema labda mungali na Mungu na Mungu tena na Mungu. Na leo tunahitaji kuambiana kweli. Tunahitaji kuambiana kweli. Yesu aliponya vipofu wangapi alipitisha matope kwa macho? Sasa hivi aliponya kipofu moja. Aliponya kipofu moja, mnipe jibu. Yesu aliponya kipofu moja. Aliponya vipofu ngapi? Ba mingi. Lakini kipofu wangapi alitumia matope kwa macho? Moja tu. Sasa wewe na utakuwa unafanya kila kipofu unampakana matope kumecho kwa sababu ndio vile Yesu anaponyesha. Iko kweli ile? Ile iko kweli. Mimi hata katika maabudu yetu, hata katika maabudu yetu sasa tunahitaji banani ndipo wanaabudu pamoja na sisi. Lazima tukubaliane wazi. Kuna mambo mengine si lazima mpaka tukale kwa magoti. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Sipinge Mungu ni mkuu. Kalunja watu waliniambia hivi, mbona moyo Mungu ni mkuu? Mbona moyo Mungu ni sikatai Mungu ni mkuu mimi. Sikatai kabisa. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia leo mtaimba Mungu ni mkuu. Mwacha mimi mlango. Anaweza kutuambia. Anaweza kutuambia leo haitakuwa Mungu ni mkuu. Leo mtaimba wimbo mwingine na tunaenda na Bwana atatubariki. Siri kubwa tuwe watu wa kusikia Mungu anataka nini. Lakini tukikamata rutini wa mwisho nakaa tu Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu hivi hivi. Mungu ni mkuu. Hata mtu anafikiri labda tungane na Mungu, kumbe vinakuwa ni yetu. Na mimi ninataka hivi. Mvitu wenye tutakuwa ndani, KISOSE asitukuke, asipate hata heshima, lakini heshima na utukufu vimrudilie Bwana. Vimrudilie Bwana. Ile ndio tunataka hivi. Na ukweli ni kwamba hii Ubembe Conference tunaipenda. Na mimi naona labda kuna watu wanaipenda zaidi yetu. Sababu niambie mtoto wangu ile, sababu vile Reverend Jeremia alisema kila mwaka analipa bia yake na bwana yake na watoto wanakuya Ubembe Conference. Haiko kupenda kitu ya bandugu. Ile ni kuipenda na kuijali. Na mimi ninaamini hivi, wale wenye wanapenda Ubembe Conference sana, tuwasaidie katika mitumikio yetu waipende tena na tena na tena na tena. Hapana watu woloke. Unge watano Mungu ni mkuu, niko leo, niko baya na niko mwenye. Tena mwenye. Mimi mwenye ndio Mungu ni mkuu yote. Kwa miaka 7 hii. Kwa miaka 7 hii ambayo niona kata. Na mikutano yote sawa. Mimi naenda kana. Kweli nikwambie, tunakujua. Sikia nikwambie mlozi mwenye hapa. Tunakujua. Mungu alitaka kutuambia wewe. Mungu alitaka kutuambia wewe. Lakini kama hatujakusimamishaka ni juu ya hekima. Dada yangu alikuwa mkali jana. Jana, mnipe ruhusa hapa ni sasa. Mnipe ruhusa hapa nibakie nje. Tunawajua. Tunawajua. Balo tubana rubiki. Ndita mwikebo kutukebo. Kebo. Balo tumekuwa hapa tunawajua. Kabisa. Lakini kama tunawaacha muendelee kuwa pamoja, Mungu ni mkuu. Kwa sababu Biblia inasema acha vyote vikomalie pale. Lakini hapana kuendelea na mzaha.
Siku nyingine kutakuwaka roho za simba zitararua watu hapa. Jana niliona watu wanaanza kutetemeka hapa. Niliona watu wanaanza kuingia mtremblement. Jana niliona pale pale ano wiki. Twike ule mloki. Twike wiko komipe ndio ule mloki. Kabisa. Na sina haya kusema. Tala job. Ana bana le révérend pasteur, lakini ale mloki. Unaweza kuwa peko révérend pasteur. Révérend pasteur. Ana ale mloki. Tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Wana wa Israeli walijua Yahweh, walijua sana Jehova, walimjua Jehova kama ni Mungu ambaye alifanya uumbaji wote. Wana wa Israeli walijua hili, na mara kwa mara wana wa Israeli walikuwa wanapanda mlimani kwenye vilima vya kilele kwenda kumwabudu Jehova Mungu wao. Walikuwa na hiyo tabia ya kupanda kwa mlima kwenda kumwabudu Mungu wao. Iko kama vile Israeli ni miaka 7 mbele tukuje kwa Israeli, tuna tabia ya kwenda Rioni. Tuna Rioni. Barabara wala bashina Rioni, tusole abenu Rioni mwa tafadhali. Tafadhali sana. Revera tu Rioni. Tu Rioni. Mpaka bado wanaenda Rioni, wanajua kwamba nyinyi mnaenda Rioni mko basibili. Na hii mwaka hii kabla Bwana hatarudi tulienda kuna Revera Mbuli, lakini tunahitaji kupanga kwenda Rioni. Na mimi nashukuru sana askofu iko tayari. Nasema siku moja tupange twende Rioni. Hata mwenyewe alishakwenda Rioni mara 7, wewe unaenda kwa hata mara moja, utakuwa unajua kumwambia ambia nini wewe? Unajua Rioni wewe? Haujui Rioni wewe. Problem kubwa ni kwamba watu wana wa Israeli walikuwa wanapanda mlimani, na iko kama vile sie tangu miaka 7 sasa tunapanda Rioni, lakini maajabu ni kwamba ukiangalia sisi ambao tunapanda Rioni, si ajabu hata ukashangaa ukaone bado tungali tuna wamoja kati yetu wangali wanaabudu miungu. Pamoja na kwenda Rioni, pamoja na kuomba sana, ukiangalia utakutana labda wamoja wetu wangali wanaabudu miungu. Rafiki yangu mmoja aliniletea mafuta. Ulete mafuta mazuri. Rafiki yangu mmoja aliniletea mafuta kutoka Israel. Mafuta ya nini ya? Ile mafuta ya nini? Huile d'olive. Bali mkona jina bali kujua huile d'olive ndio. Kujua kama mafuta kama ya mzabibu kama. Baraka kutupatia kukaa waseme hii njoo mkuu mnaombea wagonjwa hii. Sababu nataka kuombea wagonjwa mna wapaka. Hii aromatic, hii bali yenu. Sasa baadaye akasema twende ile mafuta. Sasa twende na twende fanya nini? Twende kuiachia watu. Mwanao umetaka tu na bibi. Nilikuwa namwambia anipigie mikate na ile mafuta nikule hayo. Problem iko hivi. Problem iko ni kwamba Waisraeli hapa wanapata matatizo, wanapata hii maneno ni maneno ya kutengeneza. Kitabu cha Isaya kinaanza kwa sura ya kwanza hadi 39. Mungu anasema sana mambo, anateremsha sana wana wa Israeli, na si wana wa Israeli tu, na nchi 10 zilizowazunguka. Mungu analeta maonyo kwao, lakini kuanza kwa mstari ya kwanza kwa chapita hii ya 10, Mungu anaanza kuonyesha matumaini, na matumaini anaonyesha kwamba ni lazima waanze kutengeneza. Lakini nilitaka kuambia hivi leo, nilitaka tujiulize hivi, kwa nini Mungu alikasirika? Kwa nini Mungu aliwakasirikia? Kwa nini Mungu aliamua ya kwamba watakwenda utumwani? Ngoja nikwambie, Ya kwanza iko hii, wana wa Israeli ilikuwa wamegawanyika sehemu mbili. Kulikuwa taifa la juu na kapitali ilikuwa Samaria na kabila zilikuwa 10, na huku chini kulikuwa kuna baki taifa mbili na kapitali ilikuwa Yerusalemu. Yerusalemu kulikuwa nini? Kulikuwa hekalu. Yerusalemu kulikuwa hekalu. Tena wafalme wa Israeli walianza kupatana na wafalme wa nchi jirani. Hivi wafalme wa Israeli, wafalme ambao walikuwa wanatawala Yuda, walikuwa na imani kwamba hakuna mtu atatuchokoza. Maana atatuchokoza, tutaita nchi majirani watatusaidia na tutashinda vita. Ijapokuwa Mungu ni Mungu wa Israeli. Mungu alipenda Israeli wasimtegemee mtu, lakini wategemee nani? Wategemee nani? Wale Mungu wamtegemee nani? Wategemee Mungu. Lakini wao wakaanza kutegemea majirani, tena wakawa na uhakika kwamba nchi yao haiwezi kubomolewa kwa sababu hekalu ilikuwa ndani. Hekalu ilikuwa ndani. Na kitu ambacho wana wa Israeli walianza kufanya, walianza kuabudu miungu. Kuabudu miungu ilikuwa mojawapo wa sababu ambao Mungu alianza kuwakasirikia wana wa Israeli. Miungu gani wa Israeli waliabudu? Waliabudu Mungu anaitwa Mungu Baal. Waliabudu Baal. Wana wa Israeli waliabudu Baal. Na huyu nabii Isaya, Isaya alianza kazi yake mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia. Alitumika chini ya enzi ya wafalme watatu. Biblia inaonyesha kwamba huduma yake yote yeye Isaya alitumika karibu miaka 50. Alitumika pamoja na wafalme watatu. Biblia inaonyesha, wataalamu wa Biblia wanasema Isaya alikuwa msomi na alikuwa citadin. Citadin ni mtu gani? Mwanaishi wapi? Mwanaishi Kafuro? Hapana, mwanaishi Kafuro. Citadin ni mtu mwenye nisema Kafuro, Bakafuro batakasirika. Citadin ni mtu mwenye anaishi Lumumba, hapana. Hapana, hapana, Lumumba wa mtaa. Lumumba ni Tongwe. Citadin ni mtu mwenye anaishi Muvile. Na huyu Isaya yeye aliishi Muvile. Yeye aliishi Muvile. Tena cha ajabu ni kwamba Isaya alikuwa intellectual, alikuwa msomi, na cha ajabu alikuwa mshauri wa marais. Halo, halo. Halo, halo. Sikia, leo tuko na watu tutavote na watapenda waende kuwa wadepute, si mbaya. Na mimi nipende nisipende nitavote, ijapokuwa mimi sitapoteza kandidature yangu. Lakini shabaha yetu tunataka wenye tutavote baende kuwa bashauri ya waongozi watatuongoza. Ndio au hapana? Ndio au hapana? Mimi nilikuwa evangeliste provincial kwa SSC na nikasema hivi, eglise tunahitaji kuaccompagner gouvernement, na kukajitokeza mapasteur, yani baevêque penye walienda kuwa basénateur na wengine badéputé ku niveau national. Kenye tunangoja kwa wale ambao tunachagua, hatuwatume kule waende pigana na serikali, lakini wewe washauri wazuri wa serikali. Haiko vile ndugu? Sasa problème kunakuwa tu tunafanya tunawachagua, wanapokwenda kule bali wakuwe washauri wazuri ya serikali, banakuwa pamoja na serikali. Kama ni kutuiba, banatuiba na watasema, lakini tunahitaji bashauri wazuri. Sasa huyu Isaya yeye alikuwa anatumika kuikulu, lakini pamoja na hii alikuwa na ujumbe wa Mungu. Haleluya! Na hakuna siku Isaya alikubaliana na mafalme walipoingia katika mapotoko, naye akakubaliana nao, haikuwezekana. Sasa katika hii hali ya wana wa Israeli kuanza kuabudu miungu, ikafika wakati mfalme Ahabu anatawala, anaoa mwanamke mwenye anaitwa Yezebeli. Na huyu mwanamke Yezebeli hakuwa Mwisraeli, alikuwa mgeni. Yezebeli anatoka kwao na miungu ya Baali. Ajabu ni kwamba Isaya, nani, mfalme Ahabu anataka kufanya religion ya Baali kuwa religion officielle katika Israeli.
Hapa iliingia machafuko ya ajabu, na katika ile wakati Mungu anamuinua mtu wake. Haleluya, haleluya! Mungu anamuinua nabii ambaye aliitwa Elia. Napenda tusome habari za ule bwana. Twende haraka tusome Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 17:1 mpaka 9. Soma pale. Mtu mmoja asome. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza hadi 9.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika Israeli. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Amena.
Amina. Nasema hivi, wakati ule wana wa Israeli wanaabudu miungu, na wanaabudu miungu ambayo inaitwa Baali, na Baali ni miungu kutoka miungu ya kigeni ambayo iliingia katika Israeli, na ilikuwa hasa wakati wa mfalme Ahabu. Nadhani ile nimesha kuisema. Ile wakati ile miungu waliamini hayo hivi, waliamini kwamba kama kuna mvua ambayo inaharibu mimea, kama kuna jua ambayo inaharibu mimea, wanaweza kuabudu Baali. Kama ni mvua ya kunyesha itanyesha, na kama ni mvua ilinyesha kuharibu mimea, Baali akiabudiwa, basi ile mvua itakoma. Tena waliamini hivi, waliamini kama huna mtoto ukiabudu miungu Baali utazaa watoto. Waliamini hivi, kwa ajili ya miungu Baali unaweza kupata mafanikio katika mimea, mafanikio katika jamaa, hata wanyama wako wanaweza kustawi kama unamwabudu Baali. Na wana wa Israeli waliingia katika ile mtego. Wengi kati yao walianza vile vile kuiga miungu ya kigeni. Wanapopanda mlimani, wanapokutana na miungu ya Baali huko, Baali ya kuikemea, wakaanza kushirikiana naye. Lakini mimi ninakumbuka, nadhani sasa ni miaka 10 na zaidi, kwa nchi katika territoire hii ya Fizi, plus précisément kwa Mboko, ilitokea Baumbwa pamoja na waombaji. Nadhani mnakumbuka hili. Ilitokea mapingano katikati ya Baumbwa pamoja na waombaji. Waombaji walipanda kwa mlima kule yulu, wakakwenda kukutana miungu ya Baumbwa iko kule, wakachoma ile miungu ya Baumbwa na wakaendelea kuomba Mungu. Baumbwa walipofika wakakutana miungu yao imechomwa. Walipotoka mlimani wakataka kufanya mapambano, na kweli ilikuwa mapambano. Wale ambao wanajua historia, naamini ya kwamba ndio ilikuwa machi ya mwisho mzee Aomba Misabeo njo ya mwisho anataka na marke mbele anakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani njo mangumi ya mwisho ya kiroho Aomba alienda anapika mbele, Bwana anamuita kwenda mbinguni. Acha niwaambie, na vile ndio ilikuwa kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaabudu miungu, wakaabudu miungu, wakaabudu miungu Baali. Sasa cha ajabu ni hiki, Mungu anamtokeza mtu wake ambaye anaitwa Elia.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutimiza maneno yake. Mungu akatimiza maneno kusudi aonyeshe ulimwengu kwamba si bali Mungu watapewa nani wa hewa, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu Jehova ndiye Mungu hata ya hewa. Biblia inasema Mungu akamuongoza akamwambia uende kwa Keriti, patapatikana maji pa. Ule bwana akaenda, na kweli ukame ikafika. Ukame ilifika, Elia alikaa pale, aliona kulikuwa maji na Mungu akamletea chakula. Chakula gani Mungu alimletea? Halo, halo. Chakula gani Mungu alimletea? Mkate na nyama. Mpaka hivi hatujui nani alikuwa anapiga ile nyama, hatujui nani alikuwa anapiga ile mkate. Tena Mungu naye wa ajabu, bali atumie hata ndege nyingine ya mzuri, anatumia nini? Kibombobombo, euba ndio inamletea mkate pamoja na nyama. Asubuhi anapata mkate na nyama anakula, na ile maji anakunywa. Pengine ilikuwa na banashamuka kule, lakini yeye iko katika security ya Mungu. Nataka kusema hivi, nataka kutangaza hivi, hata ulimwengu ungelibadilika, walio wa Mungu watakuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Haleluya! Hata ulimwengu ungeliinuka, walio wa Mungu watakuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Wamama, ngoja niwapatie moyo. Mara kwa mara nasemaga hivi, kuwa mtu mkubwa mbele ya Mungu haiko tu kuwa askofu, haiko tu kuwa reverend pasteur, haiko tu kuwa bishop, haiko tu kuwa surintendant, haiko tu kuwa reverend, haiko tu kuwa representant legal. Kuwa mtu mkubwa mbele ya Mungu, hata hawakujue, hata hawasema, hata mwalimu wa kanisa hajui hata jina yako. Kama unataka kuwa mtu mkubwa mbele ya Mungu, siri ni moja, ni kuwa na moyo safi, ni kuogopa dhambi na makosa, ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Hata hawayasemaka jina yako hata siku moja, lakini mbingu zitakuwa zinasema jina yako kila siku. Mbingu zitakuwa zinataja jina lako kila wakati, kwa sababu wewe uko mtu mkubwa mbele ya Mungu. Halo, halo. Halo. Kuwa mtu mkubwa mbele ya Mungu, wa ndugu, si cheo. Kuwa mtu mkubwa wa Mungu ni kuwa mtumishi wa Mungu, ni kuwa mtu mnyenyekevu, mtu ambaye Mungu anatumika pamoja na yeye. Sikia nikwambie, na huyu bwana anakwenda kukaa karibu na mto, anakunywa maji na anakula mkate na nyama. Lakini siku moja iko pale, Mungu akumwambia hata ashuke asubuhi, lola lukiro alama ile mtoni inakauka. Angoe mkate midi, hakuna mkate. Angoe magharibi, hakuna mkate. Kibobobo hakuna. Hapo Mungu nusu yao. Mungu anamwambia sasa, misho yako hapa inamalizika. Haleluya, haleluya. Kama uko na misho yako inaweza kumalizika na Mungu atakutuma Belgike. Haleluya. Dada anasema kwako wapi? Anasema kwako wapi? Luonja. Nishafika Luonja mimi. Afadhali kuliko kwa lunge pale ya Luonja. Kweli kabisa. Mimi nishafika Luonja mimi. Lakini anatokea wapi? Anatokea Amerika. Misho yako inaweza kumalizika Luonja na Mungu akatakutuma Amerika kwa sababu ya makusudi maalum, kwa sababu anataka kuanzisha Israeli, kwa sababu kuna toka Amerika kuja kufanya kazi ya uamsho Fizi. Inawezekana. Haiwezekani wandugu? Haiwezekani? Inawezekana. Kitu mzuri ni kuwa makini kusikia sauti ya Mungu. Ule mtu Mungu anamwambia hivi, misio yako hapa inaisha, uende sasa utoke hapa Sarepta, takwenda kwa mji, takutana mwanamke wapi yule? Anasema mwanamke mjane, uende huko kwa mwanamke mjane. Na kulikuwa njala ya ajabu. Mesha anafika anakutana na mwanamke mjane, yuko analokota kumakuni. Kisha anamwambia yule mwanamke mjane, anasema jambo wewe, uko unafanya nini? Niko nalokota makuni nipige gato, nikule mimi na mtoto yangu. Nasema wewe kwanza wako nifanyizie mimi kwanza. Fanya kwanza gato mimi nikule. Mbona uko kidogo? Fanya ulikulisha. Sababu wewe ukisha kula Havitaisha vyako. Abata unawacha hivyo ubuso uwa ile mtu ya shikala ni ubelema uwe sunga alo ro mbili nije ubutanguya na bibi unawacha hivyo. Lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mjakazi wa Mungu, akakubaliana na ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaprove wakati kwa ule mama mjane, nini ilitokea? Mtoto ule mwanamke akakufa. Ilibidi afanye maombi kusudi mtoto apone. Ionyeshe kwamba si Baali anaweza kuponya, lakini ni Jehova anaweza kuponya. Jehova anaweza kuleta mvua. Jehova anaweza kuponya, lakini si Baali, lakini si Baali. Nataka kumaliza problemu ya sie Babembe. Tulitembea na Mungu tangu zamani. Tulitembea na Mungu tangu zamani. Hii hali mimi naeleza ndio picha ya Ubembe kwetu leo. Katika eneo hii tuna historia ya uamsho kutoka Mungu kweli kweli. Mungu alitembea huku kwetu Ubembe tangu zamani. Ushuhuda ni nyingi sana. Lakini tunaishi katika mchanganyiko. Maana miungu imepata nafasi kubwa huku kwetu. Najua kama vile Reverend Jeremia alisema, ulisema mtoto wa yule pastor mwenyewe bakalungulaka akalungula na akazaa mtoto wake hapa, msimamishe, nakupa ruhusa umuite.
Bwana Yesu asifiwe. Eske mkutano papa mzee anaweza kuwa hapa? Anaitwa mzee.
Kutoka Lulenge.
Kwake ni Mkera, anaishi Mkera.
Leo
Aiko.
Alikuwa jana na.
Jana alikuwa alisharudia. Nasikitika.
Eleza ile habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusikie parenthèse ile habari. Eleza hayo. Wote eleza vizuri zaidi hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapana kuchezea Mungu. Na kama Mungu angali anakupenda, Mungu tasinetoka. Mungu hana ule asema huyu njoo mie kabisa njoo wa direct na yeye. Uko wa direct kama uko msawa na yeye. Na kama uko msawa na yeye, ulikuwa unaweza kuwa wa direct asubuhi na magharibi, Hauko tena wa direct Huyu ndio Mungu.
Hauko direct. kabisa kabisa.
Habari ilikuwa ke imefanyika pale Kilembwe, fasi moja wanaita Lusilu kwenye mlima wa Tubungulu. Hapo ndipo mzee Sumba alikaa. Na wakati alikaa hapa huko Bubembe walikuwa tangia zamani walikuwa wanalunguza pori mwela feu de brousse. Na kwa kufanya feu de brousse ilibidi kukuwa mkataba wa kutokuchoma pori hata miaka mbili. Hii mwaka inapita, 2018 inapita, 2019 inapita. Sasa karibuni mu 2020 ndio watasema tunataka kulunguza pori kwa sababu tuue nyama. Na kisha hii periode kupita, wakaamua wachome pori kwa sababu ya kuua nyama. Na kwa ile periode Tubungulu ni mlima mdogo kwa mlima wa Mkanja pale Kilembwe. Sasa wakaita watu kutoka Katupu, wakaita watu kutoka kwa Hamisi, wakaita watu kutoka Lusilo, wakaita watu kutoka Burega kwa Kikuni, ile mamitini yote ya pale wakaiita kwa sababu wanataka kuchoma pori mwela feu de brousse. Na kumi hawa vijana watatu, Matayo Ebanda, Yoshua na Isi Delika ambaye ni bwana Delika ni mpwa yangu, anaoa mama yake, baba yake na Delika alioa dada. Hawa ile siku ya feu de brousse wao walilamukia kwenda kuangalia miteko. Watu Hawakujua. Walipoenda huko wakakuta nyama zimekamatika mumitego, nguruwe, nyama ingine wanaita mkibembe senge, ni sanglier mkifaransa, yaani nguruwe ya pori. Sasa bakachuna nyama zao. Walipokuwa wanaanza kucha, ngambo ya huku kwa Lusilo banatia moto, ngambo ya kwa Hamisi banatia moto, ngambo ya Katupu banatia moto, ngambo ya huku kwa Kikuni na Bibizi banatia moto, banajiretrouve beko umoto. Baende huku hakuna njia, baende huku hakuna njia, baende huku hakuna njia. Na moto ya miaka 2 pori haichomeke mumbugani. Batafanya nini? Kwa sababu balikuwa mumuchini ambaye baba zao walikuwa waaminifu wa Mungu, na mule mule ndio mzee Somba iko, wanaamini Mungu. Wakasema tufanye nini? Wakasema hivi, she tunakufa, tuikale fasi moja. Bakakaa fasi moja bote batatu, kila mtu mkuki yake pale, mzigo yake ya nyama hapa, nabo beko pale. Bakakamatana kumikono, kasema tuombe Mungu wesomba. Bakakamatana kumikono, bakakunja magoti. Unaona hivi nafanya yenye ilinusurika kumayani ni ile goti kale kaliani kenye kalienda kukunjua na goti, na hata kakidole kama kaligusa goti ingine huku, ili yani ilipona. Na vyenyewe walikamatana hivi, moto ikakuja ya kutoka huku, yaani pale kwenyewe walikuwa ndio ilikuwa central ya moto, inakuja inakuja pale kwenyewe walikuwa ndio moto ulikia kukutanana, bakakamatana hivi. Na kadiri walikamatana, beko wanaomba Mungu wa mbinguni. Walipotoka hapa, kama walikuwa kujiretrouver, wakakuta wote watatu beko mazima, mikuki yao kila mtu kwenye alitupia mkuki, mkuki nayo haikulungula, nyama zao ziko vile vile, lakini moto inapita na katikati ya miguu na ule ukafika pale, wakati watu walikuwa wacha, kila mtu umoja alikuwa anatia magoti hapa, na kama mkulu ilienda kukamata kaliani, wanasema na kale nako kalipona. Bwana Yesu asifiwe. Mwaife de Bruce mboko, yani bifle zilikufa 49. Elephant zilikufa 15. Shenzi zilikuwa ngapi? Nguruwe zilikuwa ngapi? Mbeba zilikuwa ngapi? Ndiyo maana ndugu mzee tutamwona kwa wakati mwingine. Nataka kuwaambia kwamba mzee, Mungu wa hii nchi iko ni tofauti na Abednego, Shadraki na Meshaki. Kwanza yao ni ya zaidi ya Shadraki na Meshaki. Mungu akubariki.
Ule ile ilipita Ubembe. Ubembe tulikuwa na mama ambaye amekaa kwa kitanda miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka 24. Mtu anayekalaka kwa kitanda asimamake, hakulake, hakoyolake, haendake kuwese, hakunywake maji, na ukiingia mnyumba hamuna harufu, ukiingia mnyumba muko muna meremeta. Montre ya tangu kama 1967 anapala hai na iko na remontoir haikaki na iko reglage, na ile montre inaendelea kufanyika. Ile ni Ubembe. Bwana Yesu asifiwe. Ubembe ni nchi ya maajabu mingi. Kuna watu wanasema hivi, sehemu za kule kwetu ni engi, imbwa zinakuya zinapata watu ya Mungu, hu hu hu, waombaji wanageuka nyuma kwa jina la Yesu, imbwa inaanguka na mavi inatoka pale pale na inakufa. Hii ni Ubembe. Maajabu ambayo Mungu amefanya Ubembe ni mingi mingi mingi, lakini habari gani ya leo? Kila communauté Ambayo inakataliwa kila fasi, ikifika Bubembe inapaswa kupata washirika. Babembe tuko na bamungu wawili. Babembe tuna watu tunajua ni mtoto ya fulani na mtoto ya fulani, tunajua baba na mama ni bashi fulani, lakini wale watu ni wa Mungu, na maelfu na maelfu na maelfu ya watu inawafuata. Ile ni Ubembe. Tuko mbalimbali na Mungu wa bali, tuko mbalimbali na Mungu wa bali. Hata nikwambie, bali inaweza kuwa mambo mbalimbali. Unaweza kuwa labda umesoma na una diploma yako kubwa, na ile diploma ukaifanya kuwa bali. Ni kweli? Unaweza kuwa kuna cheo na ile cheo yako unaifanya huko bali inakuwa bali. Si ajabu unaweza kuwa hata na karama na ile karama yako unaifanya kuwa bali yako. Unaweza kuwa na karama. Mimi ngoja nikwambie, mimi siogopi karama, maana hata wenye karama wengine watakosa mbingu. Hata wenye karama, hata natangaza hili, hata wenye karama wengi watakosa mbingu. Karama nyingi ambazo tuko tunaona hii masiku ni za kukula nyama na za kupata franka. Tunaona mama hajatoaka cha kumi hata siku moja kanisa yake. Ile niliona Bukavu. Kulikuja kama mama kamoja, sijui kaka kalitokea wapi. Anakuwa kaombaji kaja. Sasa watu hawawewe tena cha kumi kwa kanisa. Wanaweza pelekea ule mama. Siku moja mchungaji wa kanisa anakutana na Mkristo wake, anaenda nasonga bugali na nyama ya kuku. Na wewe wapi? Niko naenda kuangalia mjakazi. Ya kuangalia mjakazi. Mchungaji anamwambia, mbona mimi uniletea kataa chakula hata siku moja? Sema hapana, hii haiko bugali yako. Hii ni bugali ya mjakazi. Acha kila kilima kishuke katika jina la Yesu. Kila mlima ushuke na kila bonde lisawazishwe. Maana Bwana wa Ubembe iko anataka kuja Ubembe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu ni hii. Miaka 7 inatosha. Tunahitaji kukaa chini. Tujiulize, kisha miaka 7 tumepata nini? Tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Na tuko tunakwenda wapi? Si ajabu kama vile nitangulia kusema, miungu iko katikati yetu wapendwa. Ile iko. Na si mimi nimesema. Roho alianza kutuambia tangu jana. Mungu hapa lakini hivi viko hapa. Mungu hapa, hivi viko hapa. Na kuna watu mtu kabisa kabisa anaitwa Mungu. Na anaitwa Mungu na watu wanamwamini ni Mungu. Na wanashindana vino watu wanamlewa. Ukisema hivi unaleta unakuwa na problem. Mimi niko mchungaji Kalonji. Naambia bachawi ya Kalonji hivi. Mwangu mule wandugu. Si mwende kwanza na mimi kuniloga. Mwende kwanza na mimi kuniloga na mimi nikuwe na ushuhuda kama Mungu. Mkuwe na ushuhuda kama Mungu. Wewe mlozi uko hapa, tunakutangazia, si tuko hapa. Mnaenda mnaloga wenyewe babaiti. Sisi tunabaita mtu kuloga. Hamuku yake. Hamuku yake juu ya nini? Problem iko ni kwamba tunachanganya Mungu na miungu. Mungu apate kutuhurumia na ahurumie Ubembe. Ngoja niwaambie, kama Mungu ataazibu Bakongomani, ataazibu Babembe mara mbili. Ataazibu Babembe mara mbili. Na hii tupende tusipende. Natangaza hivi, 93 Mungu alisema na wazee wetu, alisema na wazee, na wazee walikutana na Mungu kwa ajili ya maombi. Mzee Gaida alikuwa pale. Reverend Mwasani alikuwa pale na Bakina Mlongecha na mzee Machumbi kwa ngambo ya Chapati walikuwa pale, na walifanya maombi ya kusema Mungu hurumia Ubembe. Acha nikwambie, ele ya kwamba ele ya kwa na nanu ele ya kwa na nanu ele kwa ele ya kwa bantu ele ya kwa na nanu pale juu ya mlima patokota masheti ilikuwa kwa chini, lakini kwa sababu ya maombi ya wale wazee na sisi tunatoa, ndio maana tungali hapa. Acha Mungu atuhurumie, acha Mungu atusamehe. Mwenye kuwa na Mungu wake, mwenye kuwa na miungu yake, leo ni siku ya kuteketeza miungu.
Nataka maliza. Elia anaenda kwa mfalme Ahabu. Anasema hivi sasa, ewa, si uko na manabii hapa. Sisi twende kumlima basi ya Karmeli, twende kwanza kuita moto na Mungu mwenye atajibu kwa moto kwa Mungu. Karmeli nani mzee Ahabu akafurahi. Akasema baba manabii Ahabu bakafurahi, baba manabii Baali bakafurahi, wakasema kwanza ni mlima yetu. Karmeli ni wetu. Wetu muka huo. Twende. Hakukuwa shida kukubali. Hakukuwa shida kukubali. Sasa wakapatana. Sasa mwenyewe atashindwa huko tunaenda tafanya namna gani? Wewe ukishindwa tunakuchinja. Tunaelewana? Tunaelewana? Alafu nyinyi mkishindwa na sisi tukishindwa utuchinje. Kweli kweli. Sio kama manotele wakati bangifuaka kama watu ya Toronto ndio bakibonga sio vingine vingisemekana namna gani. Banafika kumlima ya Karmeli. Kufika kumlima ya Karmeli, Elia anasema vile mko mingi, nyinyi mkamate kwanza yenu ng'ombe nyinyi. Bakamata ng'ombe yao, bakafanya madhabahu yao, bakachinja ng'ombe yao. Bakaanza bali bali shusha moto, bali bali shusha moto, bali bali shusha moto, bali bali shusha. Balianza asubuhi wapi moto walishuka. Elia anawatania anasema mulalamike nguvu. Ule ni Mungu wenu analala, aweko safari, mulalamike mbio akuye. Elia anamwambia njoo, wanapandisha sauti kabisa. Bali kuya, bali kuya. Wapi? Kipande sauti zikaishi. Kila mtu asema tate bali tu ya wala mbo wangu. Unajua kama mtu anatoka sisi ni kwamba wakikala chini kwa auto. Kwa auto. Elia akamwambia maoto mniache sasa mimi ni jaribu. Elia anasema akaanza kwanza kufanya mifereji. Haleluya. Akamata maji akamwagia. Akamata majiwe 12 mfano wa taifa la Israeli, akajenga madhabahu. Akamata ng'ombe akachinja, akainua mikono juu akasema, e Bwana, ijulikane leo. Haleluya, haleluya, ijulikane leo.
Amen, amen.
Leo ijulikane.
Amen.
Aseme leo ijulikane, ijulikane kama uko Mungu.
Hallelujah.
Aseme Elia kuomba hata dakika 10, mbingu zikafunguka na moto ukashuka. Moto ukaanza kuteketeza zile sadaka. Bote wakaenda kwa magoti, wakasema Mungu wa Elia ndiye Mungu. Unajua ilikuwa Elia nende panga abe atobo Elia. Na hivi ni shida chini. Elia akapata masheti ya jisenja ba. Ya jisenja ba. Tunaelewana wandugu? Tunaelewana? Nataka maliza. Najua nimewachosha. Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu wa Elia yuko hai mpaka leo. Mungu wa Elia yuko hai mpaka leo. Kama hujamuona Mungu wa Elia, mimi nimemuona Mungu wa Elia. Mimi nimekutana na Mungu wa Elia. Mungu nimetembea na Mungu wa Elia. Nimeona Mungu wa Elia katika maisha yangu. Nimeona Mungu wa Elia katika maisha yangu. Katika hatua za maisha yangu nimewahi kukutana na Mungu wa Elia. Nilishuhudia, nadhani ilikuwa kwa Ubembe Conference ya Lund. Nasikia nilishuhudia. Tunaenda Niger. Tulienda kutumika Niger kwa Waislamu. Unatamuna mwana Waislamu, mashimo nebo. Mwe Waislamu wenu. Tamuna bamona, bantu bale bangeni bana. Nikusema kama unatumika kwa Waislamu, uko na ngoya unaweza kufa kila saa. Unaweza kuchinjwa kila saa. Sasa mimi Mungu akaniita bibi yangu na watoto wetu watano, tukapanda ndege tunaenda Niger. Ndio kabisa kwa Waislamu. Kule mvua hainyesheki sana kwetu. Mvua inanyesheka mara mnasema mwezi wa 6. Kwetu mvua inanyesheka mwezi wa 6. Mwezi wa 6 mvua inanyesheka 2 au 3 kule Niger. Mwezi wa 7 inanyesha 2, 3 au 4 basi. Mwezi wa 8 inanyesha mvua 3 au 4 basi. Mwezi wa 9 mnaanza kipwa. Mnaanza kipwa, hamtaonaka tena mvua, rendezvous tena mwezi wa 6 mwaka kesho. Huku tunakula embe. Ndio tukula embe uno. Mkisema ile mkikula embe na ile mbegu mnafanya nini? Mnatupa. Hapana, si kula tupaka. Kule unakula embe, unakula embe, unameza embe na ile mbegu ya embe unaifungula na ule mwenye kumuli ndani na unakula hii. Huku mnakula avoka, mnatupaka avoka, kula tupaka ile mbegu. Unakula avoka, avoka unakula na ule mbegu ya avoka mnakabla mtu na tena mai mnakunywa.
Tembee uone vya kuambiwa vina uongo. Sipendi kuwakausha. Kule mvua inyesha. Sasa tunafika mdemi 3. Inafika mwezi wa sita hakuna toni ya mvua. Mwezi wa sita inaisha hakuna kule nilio kuna kuka mvua ya mavumbi. Mvua ya nini? Mvua ya nini? Ya mavumbi. Mweke mavumbi wa mama. Mweke ba mama tabiki mavumbi. Awa natuma ngwike cha mebembe bwa. Mama ngatawe Mungu hano bitiro mutenda. Eh? Mavumbi biko mchiwa autute. Mungu autute, mtu autute. Eh. Ale mtu cha mwana mukuru kurumwa ya na autute amangu kuru. Sasa nije kuna kuwaka mvua ya vumbi. Na ndio maana tunavalaka tunafunga kichwa na tunafunga hapa kwa sababu ya kuacha kupumua vumbi. Tunafika mdemi mvua ya vumbi ndio inaanza kunyesha. Menejite nayo Mungu anaenda kufungula kwenye menejite ilikuwa acha watu wakufe. Kule kwetu Niger. Ama ukikufa saa 4 tunakuzika saa 5. Ukikufa saa 5 tunakuzika midi. Ukikufa midi tunakuzika saa 7. Na sina hata ya kusema inawezekana tunazika hata wengine wenye bangali watakuwa watapona. Sasa kama unakufa tu kwa mrefu mrefu, eh? Tutakufanya namna gani? Tunakamata hama. Huko hama za miti. Tunakuvunja vunja wewe wote mifupa, tunakufanya kafurushi, eh? Tunakufanya kafurushi. Unaenda kuzika. Unaenda kuzika. Nikusema kule habari yake hata mwenye anakufa, kama unakufa hakuna hata kilio. Ulikufa diesel tunakuvunja vunja na kuweka hapana msanduku, tunakusuka munani mumukeka na tunaenda kutupa mchafu na binaisha. Niliambia watu hivi mara nyingine kusema kulikuwa mtu aliitwa Garba Bero. Yeye alipokufa watu wasepa wakamngoja hawakumwona kazi. Sababu kule unaweza kuishi na mtu miaka na utajua kwake. Sasa Garba Bero mbona haikuwa anafika kazi? Kwenda kufika kwa kufanya demarche kufika kwa Garba Bero, tena bibi yake kwa anafagia. Madam, bwana alienda wapi? Unatafuta wanangu eh. Alikufa jana. Walai, ile moro yeye walai. Sasa kwetu tutakuita kwa nani? Tutakuita kwa nani? Tutakuita mchawi, mzazi, majina yote. Ukisema watu wamekesha banajali, kama unakufa kwa hakuna Momari, ushaisha Momari la walai, il est décédé hier walai. Il est mort hier. Sema unakufa hakuna problem. Sasa tena nitaenda mbio mbio. Hapana kusalimia mwanamke mwenye yuko hapo. Pia mlete mwanzo kuna patia mkono. Hii iko infraction kule nje. Ajabu kabisa. Kama huyu anafika kwangu, mama Suzana ndio anapaswa kumsalimia. Mimi sina ruhusa kumsalimia hivi. Au wewe mwanamke kwa anapita, sasa mnafanyaga huko unaangalia kwenye alienda hiyo ya hiyo bata tobola ile macho yako. Bata tobola ile macho yako. Sasa problem tunafika 2003 mwezi wa sita inamaanisha hakuna mvua. Baada ya mvua na kuwa mvua ya mavumbi. Waislamu bana dekrete maombi. Allah Akbar. Ndi wale hano ba umbu umbu abe. Wallahi Akbar. Haleluya. Kisi biko naomba na njoo vile mvua ya vumbi iko na inakuya. Siku moja communiqué kwa television. Kwa information kwa television nasema hivi, le président de la République, son excellence Mamadou Tandja, voudrait rencontrer les pasteurs des églises protestantes se trouvant à Niamey. Demain à 10h, il y a des rendez-vous au hôtel de ville de Niamey. Seme, rais wa nchi anataka kutana na wachungaji wa Kiprotestanti wenye wako hapa Niamey. Anataka kutana nao kesho na saa 4 kumeri. Kule mapasteri tunajuana. Huku ndio mnaitaka mnatekana. Nataka hatoka nake. Haya washibe. Haya kisha kuja huyu mshibe. Kama ni mshi Yesu ni wenu. Haleluya. Huku ndio tunatekana, lakini kule hakuna kutekana. Tunapigana masimu. Halo, wewe mshasoma ile communiqué ni nini? Hatujui. Kesho 10h kwa pastor yote kumeri. Mungu, unaweza kusema itakuwa mlisoma communiqué. Mama hii kipande gouvernement na kui watu wanakuwa pastor haiko 50. Huku kwetu viko wa elfu na maelfu wa pastor. Hawa pastor huyu.
Na kwa mikono kila kanisa kwa pastor Mungu. Mwana wa chini ya meta. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa chini ya meta. Kumbe mtu kama sile Daudi. Kama sile Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Sasa kufika tunaingia mule Musa kipande kweli president kui. President kui anasema hivi. Eske niko mbele ya pastor wa Poro? Ndio. Kila mtu anaweza kujipresenter. Kila mtu anajipresenter. Sema hivi. Kenye kiliwatuma mimi nawaita ni kwa sababu ya mvua. Si Waislamu tumeomba sana. Na mvua hainyeshi. Na watu wanakufa, menejita na watu, ng'ombe zinamalizika na mifugo inakufa. Tuligundua kwamba kuna Wakristo wa Protestant. Ndio maana tuliita minister Maiti. Muombe Mungu wenu. Haleluya! Mtusaidie kuomba Mungu wenu. Kwa sababu sisi tunashangaa, hatujui inatokea nini. Akaeleza vyake, akaeleza vyake, akaeleza. Pastor Kimso, yule Pastor Kimso yeye alikuwa ambassadeur. Alikuwa ambassadeur wa ile nchi kule Etats-Unis. Alikuwa Muislamu. Iko Etats-Unis akakutana na Yesu. Alipookoka akaacha kwa ambassadeur. Akasema kumbi mimi ni baki kwa ambassadeur na watu wa kwetu watakwenda jehanamu. Akadepose, akarudia Niamey kama pasteur. Akaanzisha kanisa. Huku kuko Amen. Huko SSC kule sisi tunaita Amen. Sasa ule ndio president wa Amen. Akikamata parole sababu ni mtoto mwenye anatunga. Akasema Son Excellence, tunafurahi kwa sababu mara ya kwanza mnajua kwamba katika taifa hili Wakristo wako. Tutaomba Mungu na Mungu atajibu kwa mvua. Haleluya.
Amen.
Lakini ninaomba msaada mmoja kwa Kristo. Naomba msaada mmoja. Tutaomba Mungu siku ya Mungu. Na tunaomba hivi. Stade iwe wazi. Stade iwe wazi, taomba Mungu pale stade na watu wakuje. Naomba msaada, stade iwe wazi. Ya pili, tangu leo radio zianze kutangaza na televisheni ya hii nchi kusema ya kwamba Wakristo watakusanyika siku ya Mungu, wataomba mvua na mvua itanyesha. Minister wa information akasema ile kwa maombi kidogo sana. Minister wa sport akasema stade tunawapa ile information tutaipitisha. Unajua kama wakati nilikuwa directeur Kalunja, nilikuwa mambo wa vijana, vijana prestige. Tulikuwa tunacheza na Flambeau, sisi tunapiga Flambeau ile siku tunalala vizuri kabisa. Sasa na mbele tufanye machi, tunaenda kulala kulokali. Wachungaji wakaambiana kila mtu asilale nyumba yake. Sisi wote Ijumaa tulale fasi moja tuombe Mungu. Haleluya. Amen. Kweli matangazo ikaanza kupita kwa radio na kwa televisheni, wachungaji. Siku ya Mungu ilipofika kila Wakristo wakaingia kwa forme kwa moja. Sasa kufika kustade saa 8 tukachagua na takbiri, alikuwa pastor mmoja alishamaliza safari yake, alikuwa kipofu, alikuwa anatumika na madamu yangu ule pastor Komi, yeye mtoto ya kule, yeye kule tulipanga tawili. Kufika saa 8 stade tunalipata mkuu wa Waislamu wao jana balitana Waislamu waseme twende twende ona balikuya ba mingi sana. Sasa ule bwana ule kipofu anakamata neno la Mungu, kwaya ikaimba luanze ikakuwa, tukaona ambiance ya Mungu na tukaona Mungu. Sasa ilikuwa hivi, Mungu kama hutujibie mbona tukupata tuona namna vile Mungu, kama Mungu hakutujibie tutakuwa wapi? Mungu wetu itakuwa yeye Mungu wetu. Sasa tunafika mule, Bwana Komia anasimama anasoma hii habari ya Elia kwa mlima wa Karmeli. Anasoma habari ya Elia kwa mlima wa Karmeli. Mara kwa mara kule kwetu ni je, kama mvua itanyesha inakuwa inasindikizwa na upepo. Upepo ya ajabu ya kungoa hata miti, ndio mvua inanyesha. Huku kwetu kama mvua inanyesha na upepo itanyesha tena. Mimi kula tayari kwa hiyo tunasema mvua yako kule, kama mvua ya upepo hayakuya kula tena roho. Kuna kitu tofauti. Halo halo. Halo halo. Bibi yangu hapendaki niseme hivi lakini acha nikwambie. Huku kwetu huku kama mama anataka kufanya petit besoin, banasimamaka wanakaa chini. Wanakaa chini. Sasa kule mama akitaka kufanya petit besoin wanasimamaka. Baba huku akitaka kufanya petit besoin banasimamaka wanakaa chini. Wanasimamaka kule baba akitaka kufanya petit besoin wanakaa chini. Washe wa Saulo. Sasa problem iko hivi. Problem iko ni kwamba Ule bwana anasimama, Komi anasimama kuanza kuhubiri. Na anasema tutaita Yesu, tutaita Mungu katika jina la Yesu. Atajibu hapana kwa moto, atajibu kwa Mungu. Mimi nashindwa kuelewa. Souvent quand je témoigne ça, nasikia chair de poule. Ajabu kwa hivi. Hakuna upepo, hakuna mawimbi, hakuna kama Mungu alifanyaka hivi. Akafungula tu robinet, kule kuya. Wa! Batu bakata kutibuka. Ule ministre wa intérieur anamfurahia, anakamata mikono akasema, stade, ba polisi msimame, mtu asitoke, mwache tunyeshewe na hii mvua ya Wakristo. Haleluya! Mwache tunyeshewe na hii mvua ya Wakristo. Mungu wa Elia yu hai mpaka leo. Mungu wa Elia yu hai mpaka leo. Mungu wa Elia ndio Mungu wa Israeli mpaka leo. Mungu wa Elia ndio maana tuko hapa mpaka leo. Mungu wa Elia ndio tunahubiri mpaka leo. Tusimame tuombe Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Tuinue mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetutembelea kwa mchana wa leo. Tunahitaji kuona mkono wako. Hurumia maisha yetu, hurumia matendo yetu. Tuko hapa juu tuhurumiwe, tuko hapa juu tusamehewe, tuko hapa Bwana. Hurumia Wabembe, hurumia Ubembe, hurumia taifa la Ubembe kwa jina la Yesu. Neema zako Bwana, rehema zako Bwana, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kabila letu, kwa ajili ya hurumia Ubembe Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Baba, asante kwa sababu umehurumia taifa letu. Ungeliacha kwa kituo hiki Bwana, kwa konferensi hii, tuanze upya na wewe katika nchi hii, katika teritwari hii Bwana, tuanze upya na wewe, tuanze upya na wewe. Ile miungu ambayo inainuka tunaileta kwako. Sisi hatuna neno, lakini wewe una neno la mwisho. Ile miungu ambayo inainuka kwa teritwari ya Fizi, kwa Wabembe, ile miungu inainuka, ile madini inainuka. Sema, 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 sema. Useme Bwana. Asante Bwana.
Oh my God! Hi, my! The cycle! In the time and kind of cycle! Bwana wa majeshi!